Kuwa wao walibaki kunung'unika na kulalamika, ndiyo maana leo umefika hapo ulipo, umeshindwa kuvuka na wao umejikuta unanung'unika. Ndugu, tunaweza kujifunza kitu kimoja. Kama leo umeona viashiria vichache kwenye maisha yako, unanung'unika juu ya ndugu zako, unanung'unika juu ya baba yako, unanung'unika juu ya mama yako, maana yake ni kwamba kama yeye alivyopitia vikakuleta wewe kunung'unika leo, hicho unachonung'unika leo, ukibaki kumtazama yeye na kunung'unika, ndivyo watoto wako mpaka ufikie uzee kama wa kwake, ufikie rika kama la kwake, utajikuta na wewe unanung'unikiwa na watoto vile vile, kwa sababu haukutazama kutengeneza, isipokuwa ulitazama kuwalalamikia, ulitazama kuwahukumu. Kumbe wangetafuta wao kutengeneza mapema, leo ungepiga hatua. Ukitafuta leo kutengeneza mapema, kesho utapiga hatua na watoto wa kwako watapiga hatua. Lakini leo ukitazama wanavyokusema vibaya, ukitazama walivyokukwamisha, ukitazama walivyotumika, haukusoma vizuri, haukufaulu maisha, haukuvika ukafika kwenye mapenzi ya Mungu, ukiendelea kuwahukumu ndivyo wewe nao utakavyokuja kuhukumiwa. Maandiko yanasema kiasi kile kile tunachopimia wengine ndicho tutakachokuja kupimiwa. Andiko haliwezi kujipinga. Maana yake ni kwamba usipopata usahihi mapema hii, kuna mahali utafika utajikuta umenasa. Andiko linasema ya kwamba msihukumu, msije mkahukumiwa. Haya ninayokuambia nimeyahakikisha, maana hata mimi kuna mambo niliyapitia, na baada ya kuyapitia Mungu akanifundisha. Kwa maana hiyo ni vitu vya kujifunza, na matokeo yake utashangaa umebaki kunung'unika na kulalamika. Yule mtu anakuja kuwa mzuri wakati ulifeli kila kitu. Kumbe ilipaswa wewe ndio usimame urekebishe. Na wakati mwingine tunapaswa kulia na kumwambia Mungu, ni kweli kabisa ninayapitia haya, lakini kumbe alitenda babu, alitenda baba yangu, lakini sina namna ya kumtazama yeye na kumlaani, sina namna ya kumtazama yeye na kumhukumu, bali nina namna ya kujililia mimi leo, maana pengine yupo hai, pengine amekwisha kufa. Lakini kumbuka ya kwamba tunapita kwenye mfumo ule ule, damu ni ile ile, damu ni ile ile. Ingelikuwa damu yetu haikutokana nao, basi tungekuwa nje ya ule ukoo. Na ndio maana saa nyingine ni jambo la kuchekesha na kushangaza sana unaposikia mtu amekerwa na ukoo wa kwao akaenda kununua ukoo mpya. Mtu anakerwa na ukoo anaenda kununua ukoo wa wengine. Yaani damu, ukoo wa asili upo ndani ya damu yako, bado unaenda kununua ukoo mwingine. Maana yake hukumaliza matatizo ya ukoo wa kwako wa asili ndani ya damu yako, unaenda kujiunganisha na ukoo mwingine wa pili. Maana yake unaungana na mila nyingine kabisa. Hukumaliza kutatua matatizo ya mila iliyokuwa inakupasa, ukaenda kuungana na ukoo wa pili. Maana yake umeongeza tatizo juu ya tatizo. Na ndio maana pia tunaongea na watu pia, ikiwa watu wameachana, ikiwa mtu ameachana, Mungu hakukuambia hapo ulipo ni tatizo. Mungu hakushiriki kukuachanisha. Mungu hakuwepo wakati ule. Alafu umeachana pasipo kuisikia sauti ya Mungu, na baada ya hapo umeenda kutafuta mwingine, ni mwanaume ni mwanamke, umetafuta maisha yaendelee mbele. Mungu hakukuambia. Maana yake kuna uwezekano wa kuongeza tatizo juu ya tatizo. Kumbe ni afadhali basi hata yule aliyeachana angekaa chini amsikilize kwanza Mungu kwamba ninapokwenda ni sahihi ama si sahihi. Lakini unaenda kuamua tena nje ya mapenzi ya Mungu, maana yake kuna uwezekano wa kuongeza mzigo juu ya mzigo. Kumbe inapotokea hivyo, ni bora mtu akakaa chini amuulize Mungu, safari hii ninayoenda ni safari ya design gani? Mungu ajue namna ya kumsaidia, aamue jibu moja ama la pili, rudi ama nenda mbele. Kuna kitu nimekuandalia, na hicho nilichokuandalia ndicho hichi nimekukutanisha nacho. Pengine ndio ingekuwa furaha kwenye maisha yako, lakini unapokwenda nje tena ya mapenzi ya Mungu, kilio kinaenda kutokea nje ya safari. Ni kwa nini Mungu amependa tujifunze jambo hili? Ni kwa sababu ndugu zako ni watu wa muhimu sana sana katika safari yako ya utumishi wowote ule. Watu wa muhimu sana katika safari yako ya utumishi wowote ule. Lakini pia jamaa zako, rafiki zako ni watu wa muhimu sana katika safari yako yeyote ile ya kiutumishi. Na ndio maana maandiko yakasema, ndugu wanapokaa pamoja wakapendana, ni kama mafuta yabubujikayo ndevuni mwa Haruni. Kwa nini Mungu alitumia yale mafuta kuonyesha Kwa nini Mungu alitumia zile ndevu kuonyesha? Alitaka kutuonyesha mshikamano wa zile ndevu na furaha inayoingia ndani ya Haruni wakati ule anapokea nguvu za Mungu, wakati ule Roho Mtakatifu ameshuka kwa ajili yao, wakati ule Roho Mtakatifu ametawala mahali pale kwa ajili ya kusaidia watu wake, kwa ajili ya kutetea watu wake. Yale mafuta yanaposhuka, ipo furaha ya namna gani? Roho Mtakatifu anaposhuka. Mwimbaji mmoja, mtumishi wa Mungu, aliwahi kuimba akasema, kuwa na Roho Mtakatifu ama anapokutana na Roho Mtakatifu, jinsi yake, namna yake haielezeki, haisimuliki. Maana yake mtu anapokutana na Roho Mtakatifu hana namna ya kukusimulia furaha iliyoko, hana namna ya kukusimulia uwepo ulioko ama furaha iliyoko, amani iliyoko wakati ule. Mtu anapokutana na Mungu waziwazi hana namna ya kukusimulia furaha na ukuu ulioko, maana Mungu ni pendo, anajua upendo wa kweli. Hakuna namna ya kusimulia. Sasa anasema ndugu wanapokaa pamoja wakaelewana, ni kitu kizuri sana, inapendeza sana, kama mafuta yabubujikayo ndevuni mwa Haruni aliyekuwa kuhani ndani ya patakatifu. Haruni anaijua hiyo furaha, Haruni anaelewa hiyo furaha. Lakini ubaya ulioko ni upi? Kwamba maandiko yanarudi kusema hivyo hivyo kwamba adui wa mtu ni yule yule wa nyumbani kwake. Maana yake kama anasema adui wa mtu ni yule yule wa nyumbani mwake, maana yake adui wa utumishi wa mtu, adui wa huduma ya mtu, adui wa wito wa mtu ni mtu yule yule wa nyumbani kwake, ni mtu yule yule wa karibu naye. Kwa sababu nyumbani kwako wakati mwingine panaweza kuwa ni namna ulivyoweka watu ndani yako, ndani ya roho yako. Unajua wewe ni nani uliyemweka ndani yako. Ndiyo nyumbani kwa kwanza, ndiyo chumba cha ndani kilipo, ndipo vyumba vya utukufu vilipo. Kwa unajua ni wakina nani umeweka karibu na wewe kuliko watu wengine. Ni wakina nani wanaoweza kujua siri zako zaidi? Ni wakina nani wanaoweza kujua mipango yako zaidi? Ni wakina nani wanaoweza kujua mapito yako zaidi? Ni wakina nani umewaweka kwenye mipango yako kuliko wengine? Hao ndio ndugu zako, kwa sababu ndio umewapa nafasi kuliko wengine wote. Hao ndio watu wa karibu, kwa sababu ndio umewapa nafasi kuliko wengine wote. Kwa yale maneno yanapokuja yasiyo sababu ya kukutoa kwenye makusudi na mapenzi ya Mungu, kwa sababu hata hivyo hatujafika na bado tunazidi kuukaza mwendo ili tuweze kufika. Yale maneno yatakapotolewa, wewe ndio unayejua unayemtukuza ni Mungu wa kweli ama ni Mungu wa kuzimu, ni Mungu wa kweli ama ni Mungu wa gizani. Wewe ndio unayejua. Kwa maana hiyo, unapojiaminisha na kusema ninaendelea kukiri ushindi na uzima, unajua unakiri ushindi na uzima kwa Mungu yupi? Unajua unakiri ushindi na uzima kwa Mungu aliye hai ama Mungu wa giza. Kwa maana hiyo, usijitumainishe kwa kusikia neno hili, ama usijitumainishe kwa kujipa moyo kwa Mungu ambaye si Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, ukawa unajipa moyo na kuinua imani yako na kiburi na majivuno kwa Mungu wa giza, mwisho wako ni mbaya sana. Lakini ukilisikia neno hili ukajipa nguvu, ukainua imani yako kwa Mungu aliye hai, maana kiburi cha watakatifu siku zote ama ujasiri wa watakatifu siku zote ni kwa Mungu aliye hai, maana ndiye Mungu mwenye vyote ambaye hakuumbwa ila aliumba. Lakini pia Mungu wetu huyu, yeye ndiyo mwenye mbingu. Mungu wa giza hana mbingu, na yote ya vyote shetani huvuta watu kwenda gizani. Kwa maana hiyo, tunapoongelea swala la kupigania huduma, wito au karama zetu hapa duniani na vita vilivyoko baina yetu sisi na ndugu zetu ama jamaa zetu au jamii zinazotuzunguka, tunaongelea kwa ajili ya Mungu aliye juu mbinguni. Maana wapo watu waliojitoa kwa shetani moja kwa moja, na hao watu kila siku wanajiinua na kujipa imani na kujitukuza ya kwamba wanamtukuza Mungu, kumbe wanaabudu kuzimu, na wanajua kabisa wanaabudu kuzimu, lakini wameamua kudhihaki jina la Mungu na kuwavuta wengi kwenda kuzimu. Kumbukeni ya kwamba huduma hizo ni Mungu aliye hai aliwapa, na aliwapa kwa ajili ya utukufu wa jina lake, hakuwapa kwa ajili ya kumtukuza shetani. Lakini wengi wameamua kutazama kuzimu tena kwa macho yao mawili na kwa nguvu zao zote, wameacha kumtukuza Mungu aliye hai, wametazama kuzimu, wameamua kumwabudu shetani moja kwa moja. Na sijajua kwa nini wamekuwa na kiburi namna hiyo, lakini wamesahau kwamba kiburi cha mali ama nguvu waliopewa ni nguvu bandia na inapoteza muda na itakuja kuisha, na mwisho wa siku mbingu hawataiona. Watu hao wameshafanya mioyo yao kwa migumu na tayari wameshamkufuru Roho Mtakatifu, na bado wanavuta wengi kwenda kuzimu kupitia hizo huduma, kupitia huo wito, kupitia hiyo karama. Lakini ndugu, kumbuka, hizi ni nyakati za mwisho. Mungu anakuja kulichukua kanisa. Atakudai kile alichokuwa amekukabidhi, atakudai kile alichokuwa amekukabidhi. Yesu Kristo aliyekifia pale msalabani. Utadaiwa kile ambacho Kristo alikifia pale msalabani. Utadaiwa kile ambacho Kristo alikifia pale msalabani.
Maandiko yanasema mwenye sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Ni nyakati za mwisho, anakuja kulichukua kanisa. Wapo watakaoketi naye katika meza moja, watakula naye sahani moja, lakini wapo watakaokuwa wakiomboleza wakati ule na kiburi chao kitakuwa kimekwisha. Leo tukiwa tunahubiri Injili, wachawi wanatusakama usiku mchana, wakiamua kufanya vita na biashara zetu na uchumi wetu na familia zetu, ili tu tushindwe kumtukuza Mungu. Lakini upo wakati ambao zile damu zitalia na Mungu atashuka kwa ajili ya kuzitetea. Upo wakati ambao Mungu atashuka kutetea roho zetu. Mungu atashuka kutetea kanisa lake. Mungu atashuka kutetea watakatifu wake. Na huo wakati ni wakati ambao shangwe na nderemo zitakuwa kwa ajili ya wale watakatifu wa Mungu, lakini wakati ambao vilio na maombolezo vitakuwa juu yao waliokuwa wanamdhihaki Roho Mtakatifu leo, waliokuwa wanadhihaki kipigo cha Yesu msalabani, waliokuwa wanadhihaki mateso ya Kristo msalabani, waliokuwa wanadhihaki ujio wa Mungu kupitia mwili wa mwanadamu, akaingia ndani ya mwili wa mwanadamu, akatuonyesha namna ya kuishi, akatuonyesha namna ya kuishinda dhambi, akatuonyesha namna ya kuvumilia. Hao wakati wao utafika, maana wamedhihaki Mungu kuja mwenyewe kutusaidia, kutukomboa kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Wakashindwa kumtukuza, wakaenda kutukuza kuzimu, wakaenda kumtukuza shetani, wakaungana na kuzimu kuabudu kuzimu. Lakini yupo Mungu aliyeishi milele anayeweza kutusaidia. Ni wakati ambao wale waliokuwa wamejichelewesha kwenye uchawi, wale waliokuwa wamejichelewesha kwenye ulevi, wale waliokuwa wamejichelewesha kwenye matusi, uzinzi, uasherati wa kila namna, ni wakati ambao wataomboleza na kulia. Waliokuwa wanadhihaki usiku na mchana, walioshindwa kumuuliza Mungu nabii wa uongo na wa ukweli ni yupi, wakabaki wakidhihaki usiku na mchana. Wakati ule maneno yao yatawarudi, yatakuwa fimbo juu yao. Wakati ule matendo yao yatawarudi, yatakuwa fimbo juu yao. Wakati ule mawazo yao yatawarudi, yatakuwa fimbo juu yao. Kwa ni wakati wa maombolezo makali, lakini yupo Mungu ambaye atakuja kulitetea kanisa lake. Yupo Mungu ambaye atakuja kuchukua kanisa lake kwa mara nyingine. Kwa siku ya leo, watumishi wa Mungu wameonekana kama watu wasiofaa. Wengine wametumika kabisa kuwashinikiza watumishi wa Mungu na kutumia akili nyingi na kuwaingiza gizani ili shetani akafaidi ile nuru. Na watumishi wa Mungu wale wakati mwingine hawakujua, wamejikuta wamezamishwa kwenye lile dimbwi la uchafu na uharibifu, na kutoka huko tena ikawa ngumu kutoka. Lakini yule anafurahi kumuingiza mwenzake mle, amesahau ya kwamba wakati unakuja wa maombolezo. Ndugu yangu, ni wakati ambao tunapaswa kumgeukia Mungu aliyetuumba. Ni wakati ambao tunapaswa kumrudia Mungu aliyetuumba. Ni wakati ambao ukimwi haupaswi kuwa sababu ya wewe kumwacha Mungu, bali unapaswa kuwa sababu ya wewe kumrudia Mungu. Ni wakati ambao uzinzi haupaswi kuwa sababu ya wewe kumwacha Mungu, ni unapaswa kuwa sababu ya wewe kumrudia Mungu. Maana tatizo ambalo unaliona limekuwa sugu kwako linaweza kuwa limeachiliwa kuwa uamsho wa wewe kumrudia Mungu, limeachiliwa kuwa uamsho wa wewe kumtafuta Mungu kwa nguvu. Unaweza kuwa unadhihakiwa kwa mapito unayopitia, lakini kumbe hayo mapito Mungu aliachilia yakawa uamsho mkubwa kwenye maisha yako kwa ajili ya wewe kuamka na kumrudia yeye upya. Kumbe kwa uamsho utakaoingia ndani yako, kensa itapotea na utaenda kusaidia wengine. Uamsho uliopita ndani yako kwa kudhihakiwa kwingi, ukinyenyuka utakuwa huru na wengine wataenda kupona kupitia wewe. Na ndio maana hakuna anayeweza kuongea injili vizuri kama hakupita kwenye moto, kama hakupita kwenye mapito hayo. Hakuna anayeweza kulea watu wa Mungu vizuri kama hakupita kwenye takataka hizo. Ni Yesu Kristo peke yake. Wote unaowaona walihubiri injili, kumbuka mapito waliopita nyuma. Kuna vitu walipitia, ndio maana leo injili inahubiriwa kwako na unafunguka. Kwa wewe ukijiona tatizo lilonalo ndio chanzo cha kukufanya ukaingia kuzimu moja kwa moja, ukamdhihaki Mungu, ukamtukana Roho Mtakatifu, maana yake umefeli na akili yako imebanwa. Kumbuka kwamba kuna nafasi nyingine ya kuikomboa akili yako na nafsi yako ili ukaweze kumrudia Mungu upya na Mungu akatukuzwa upya kupitia wewe, kama alivyokuumba kuwa chombo kipya duniani kwa ajili ya kumtukuza, kwa ajili ya kumwabudu tu, kwa ajili ya kuinua jina lake, kwa ajili ya kuinua jina lake. Amesema mapenzi yake yatimizwe hapa duniani, na anayepaswa kuyatimiza duniani ni wewe na mimi, ndio tunaopaswa kushusha ufalme wa mbinguni hapa duniani. Kumbe ni bora sana tukamsikiliza Mungu kuliko kusikiliza akili zetu wenyewe. Ni bora sana tukamwomba Mungu akatufanyia watu wa mapenzi yake kuliko kujifanyia sisi watu wa mapenzi yetu. Wakati mwingine unaweza kufikiri kwamba amekuja mtu fulani ni mwema sana na mwaminifu sana, lakini anaweza kutumika kuangusha ile biashara, kuvuruga ile ndoa, kuvuruga ile karama uliyokuwa umeachiliwa na Mungu. Kwa ni mahali pa kujifunza ili ya kwamba tuweze kuvuka. Mungu.
Amesema hizi ni nyakati za mwisho na anakuja kulichukua kanisa. Maandiko matakatifu yameongea mambo mengi sana kulingana na habari ya ufalme wa mbinguni, lakini tumekuwa tukipingana sana na habari hizo. Wakati mwingine tunazikubali. Ukikutana leo na mchawi, ukimuuliza anampenda Mungu atakujibu ndio. Ukikutana leo na mwizi, ukimuuliza anampenda Mungu atakujibu ndio. Ukikutana leo na msengenyaji, ukimuuliza anampenda Mungu atakwambia ndio. Ukikutana leo na tapeli, mwongo, ukimuuliza anampenda Mungu atakwambia ndio. Hakuna mtu anayesema ya kwamba hampendi Mungu. Hakuna mtu anayesema ya kwamba yeye sio wa Mungu. Wote ni wa Mungu na wote wanasema wanampenda Mungu. Shida kubwa tu ni kufuata sheria za Mungu, ni kufuata mapenzi ya Mungu, ni kufuata kile kinachomfurahisha Mungu. Hapo ni wengi tumefeli, lakini tufanye nini? Turudi mbele za Mungu na kuanguka mbele za Mungu na kulia mbele za Mungu ili tupate kurudi tena kwenye zile nafasi. Wengi wamejiinua kulingana na mali ambazo tayari wamezipata, kulingana na elimu ambazo tayari wamezipata, kulingana pengine na muonekano walio nao. Wamekuwa na viburi na majivuno, wakifikiria kwamba wamekwisha kufika, lakini Mungu anakuja kulichukua kanisa. Wengi wataadhibiwa kwa hilo eneo. Ni bora tukarudi na kulia naye ili asije kusema ya kwamba hatujui akatukana. Kitabu kile cha Mithali 18 anasema mpumbavu hapendezwi na ufahamu, ila moyo wake udhihirike tu. Maana yake mpumbavu hapendezwi na mashauri mazuri, isipokuwa anataka aonekane yeye tu ndio kafanya mema. Wakati mwingine ndani ya familia, ndani ya kanisa, ndani ya biashara, Mungu anaweza kuinua watu ambao wakawa ni watu wa mapenzi yake kabisa. Wale watu wakawa wanakushauri, wale watu wakawa wanakupa mfumo wa kuona mbele, lakini kwa sababu wewe tayari una kiburi na majivuno, kujiinua na kujitukuza, unashindwa kusikiliza mashauri ya kwao, kwa sababu kila wakati ulijiona kwamba wewe ni wa tofauti sana kuliko wengine. Ili wito wako, ili huduma yako ienende sawasawa na mapenzi ya Mungu na uweze kuzitatua changamoto zinazokuzunguka wewe na huduma yako ambazo zilikuwa zimeunganishwa na ndugu ama watu uliojitafutia wewe. Ni bora ukakaa mbele za Mungu ili Mungu aje kukusaidia, kwa sababu kadri siku zinavyoenda, ukizidi kuyafanya yale, hata kama kilikuwa kitu chema, mwisho kinageuka na kuwa kitu cha kidunia. Hekima ya kidunia itavaa ile huduma, hekima ya kidunia itaingia kwenye ndoa, hekima ya kidunia itaingia kwenye ile biashara, hekima ya kidunia itaingia na kutafuna kile kipawa, mwisho kitapotea na hekima ya Mungu haitasimama mahali pale. Ni mahali pa kujifunza. Unakuta mtu anaanza huduma, ndugu zake ndo wa kwanza kumtenga. Mtu anaanza huduma, ndugu zake ndo wa kwanza kumsema vibaya. Mtu anaanza huduma, ndugu zake ndo wa kwanza kumvunja moyo. Lakini mtu huyu huyu bado anawang'ang'ania ndugu wale. Na ndio maana Mungu akitaka kumfaulisha mtu mara nyingi sana anampeleka mbali sana, anamvusha, anamhamisha kabisa, asiwe karibu na wale ndugu zake. Atakaporudi atakuwa ametengeneza ushuhuda tosha, ndipo atakapoanza kumsujudia Mungu aliye hai. Lakini kadri tunapojitafutia watu tunaowajua sisi ili huduma zetu na wito wetu usonge mbele, ndipo tunapozidi kujiangamiza. Kadri unapotazama sana wale watu Mungu aliowaleta kinyume na mapenzi ya Mungu kwa matakwa ya kwako binafsi, huduma na wito unapotea. Mwisho mapenzi ya Mungu yataondoka kwako, utabaki kuwa mtu wa kawaida, wala hautakuwa tena mtu wa tofauti kama Mungu alipokuwa amekuona wa thamani. Kusudi lake litapotea, majivuno na majigambo ya kwako yatapotea, kiburi cha kwako kitapotea, vyote vitapotea. Ni bora tukarudi mbele za Mungu na kuwa wanyenyekevu na sio watu wa kupenda vitu vya dunia mbali na Mungu. Vile vitu Mungu akitukabidhi, tujue kwamba tumekabidhiwa kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Wale watu Mungu akitukabidhi, tujue kwamba tumekabidhiwa kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Lakini wengi ipo tabia ya kuhamisha watu na kuwapeleka kwenye mateso na maangamizo pasipo wao kujua, kwa kujiinua na kujifanya wenye kiburi na wajuaji sana. Na wengine hupoteza hekima hata ya kusikiliza waliowatangulia, hekima hata ya kusikiliza wazee ambao wanajua njia zaidi. Wakati Musa alipotea njia, ilimbidi kurudi kwa mkwe yule mzee aje sasa amuonyeshe upya. Lakini tunajifunza kitu gani? Waliotutangulia sisi ni watu wa thamani sana, pia ni watu wa thamani sana kuwasikiliza. Safari hii ya maisha si lele mama kama tunavyofikiri na kujikweza nayo. Kuna watu Mungu amewaandaa, wametutangulia kiumri, wametutangulia kihuduma, lazima tu tukawasikiliza. Lakini asilimia kubwa vijana wengi wanapoinuliwa mara ya kwanza wakapewa ule utukufu wa mwanzo kwenda nao, wanadharau hata wazee wanaowakuta kwenye huduma, hata wakubwa waliowatangulia kwenye huduma.
Mwisho zile huduma hazifiki mahali, zinaangamia kabisa kwa sababu ya majivuno na kiburi. Lakini tukikumbuka na kurudi na kumlilia huyu Mungu, tunaweza kuvuka tena na Mungu akaenda kutupigania tena. Unapotaka kuheshimiwa, na wewe heshimu walioko juu yako. Unapotaka kuheshimiwa, na wewe heshimu walioko chini yako. Ikiwa unataka kuheshimiwa, umeshindwa kuheshimu walioko chini yako, walioko juu yako, maana yake umesahau ile neema iliyoko ndani ya zile huduma tano. Umesahau tabia na kanuni iliyoko ndani ya zile huduma tano. Na mwisho wa siku unachokifanya ni biashara, ni familia, ni utumishi mwema ndani ya nyumba ya Mungu. Tayari utashangaa umepotea, umeangamia, kwa sababu tabia ya zile huduma tano, kila moja itamheshimu mwenzake. Hakuna hata moja ya kumdhihaki mwenzake. Na hapa ndipo tatizo lilipo. Kila mtu anatafuta kumhukumu mwenzake badala ya kutafuta kuwa sahihi mbele za Mungu. Kila mtu anatafuta kutenda wema wake kwa mtu anayemwona badala ya kutafuta kutenda wema kwa Mungu ambaye tunamtumikia. Kwa maana hiyo, ili ya kwamba huduma ya kwako iweze kusimama na kuenenda, usitazame ndugu wanaponena, usitazame ndugu wanavyofikiri kulingana na tabia za kwenu. Mtazame Mungu anayeweza kubadilisha mtu. Mtazame Mungu anayeweza kubadilisha maisha. Mtazame Mungu anayeweza kubadilisha hatima yako. Ndugu zako wanaweza kunena mengi, wanaweza kuwaza mengi, wanaweza kufikiri juu ya matatizo ya familia yaliyokuwa yamewasakama miaka mingi. Wanaweza kufikiri juu ya ulemavu uliokuwa umekamata ule ukoo, uliokuwa umekamata ile familia, uliokuwa umekamata ile maisha yako kwa muda mwingi na muda mrefu. Lakini Mungu yupo, ana uwezo wa kuja kutetea watu. Yaweza kuwa umekuwa Yusufu leo kwenye hiyo familia, lakini watu wanakutazama kwa jicho la ulemavu wa ukoo. Yaweza kuwa wewe leo umekuwa Samuel, leo umekuwa Samson kwenye hiyo familia, leo umekuwa Musa kwenye hiyo familia, lakini watu wanakutazama kwa jicho la ulemavu wa ule ukoo, kwa jicho la ulemavu wa ile familia, kwa jicho la ulemavu wa maisha waliokuwa wanaishi nyuma, kwamba hata fulani alikuwa kama huyu, lakini aliangukia pale, ngoja tuone atafika wapi. Lakini yupo Mungu anayeweza kubadilisha. Akiona unamcha yeye, akiona unamcha yeye, Mungu wa kweli ana uwezo wa kukubadilisha, ana uwezo wa kukupigania, ana uwezo wa kukuvusha, na mapenzi yake yanaenda kutimia. Basi ikiwa ujumbe huu umekupendeza, usisahau kusubscribe pamoja na kutusaidia kushare linki hii kwa rafiki zako, ili na wao wakapate kupona kama wewe ulivyopona. Ikumbuke tu kwamba vipindi hivi tunavirusha, ni somo refu sana, lakini tunarusha kwa ufupi tu kulingana na uandaaji wa vipindi vyetu, lakini Mungu atakapotujalia juu ya vitu tunavyohitaji kuandaa vipindi hivi, tunaamini kabisa tutafanya zaidi na zaidi. Asanteni sana na Mungu akainuliwe.